Ulishaangalia pays gani mudunia imejidévelopper na langue étrangère? Muniambie hayo gani? Les Japonais bako na langue yabo, Bachinois bako na langue yabo, na baingizi ujinga na microbe ya langue ya wengine. Na ukifuata vizuri, balikuwa colonisé, banakataa. Les Indiens balikuwa colonisé na Baanglais, bamekataa. Nakumbuka habari ya Mahatma Gandhi. Mbona balikuwa colonisé na Baanglais mais habafundisha anglais masomo yao? Mbona habaongea kianglais mu nini mu gouvernement zabo na ma institution za leta zote? Mbona baya officialiser anglais? Pourquoi nyie mnakuwa colonisé na ba français ama ba belge, muna officialiser français? Ni lugha mamako. Utumwa. Angalia bale bote. Ba Chinois, Mungu wabo, dini yabo, langue yabo. Ba Japonais vile vile, ba Indien vile vile, les Arabes vile vile, les Israélites vile vile, les Blancs. Angalia kale ka Europe, kila ka pays na langue yake, kila ka pays malgré wanadanganya o Union Européenne. Est-ce que mliangalia wanasema tutakamata hii lugha moja tuiofficialize mu nchi zingine? Kila watu na lugha yao, kila watu na lugha yao. Kwa nini tu Afrika njo utumwa na njo laana na mikoshi na njo bakawapandikiza juu mulibakia na dini zao na bakawapandikiza nini ma religion zao, na ile yote ni utumwa, na mbele za Mungu tuko watumwa na nchi zetu ni za utumwa. Hakuna president wa Afrika anaweza inua kichwa isipokuwa Rwanda. Yeye ni Kinyarwanda na madosie zote. Hata uye Kinyarwanda uko mzungu utajiforce utafute wa kukufafanulia ile lugha yao. Na convocation ya Rwanda inaandikwa mkinyarwanda, ndio mkinyarwanda, na Uganda vile vile, Tanzania vile vile. Kwa nini sie tu?